60 hao walipatikana na korona baada ya sampuli 100 kuchukuliwa kutoka shuleni humo wiki jana. Wagonjwa wote wapo karantini katika shule hiyo na wanahudumiwa na maafisa wa afya kutoka hospitali ya kaunti ya Busia. Kuthibitishwa kwa visa hivyo kutazidisha hali ya hatihati kwa Wizara ya Elimu iliyo na jukumu zito la kuamua iwapo wanafunzi wote wanafaa kurejea shuleni au la, baada ya shule nyingine kadhaa katika eneo la Pwani kusajili visa vya maambukizi ya korona. Wakati huo huo, watu 492 wamepatikana na virusi vya korona baada ya sampuli zaidi ya 3,000 kupimwa katika saa 24 zilizopita na kufikisha jumla ya visa 57,093. Nairobi ingali inaongoza kwa visa 226 ikifuatwa na Mombasa kwa visa 70, Kiambu 34, Machakos 22 na Kajiado 17. Watu 404 wamepona na kufikisha 37,846 idadi waliopona korona. Hata hivyo, watu 12 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 1,039 idadi ya walioaga dunia hadi sasa. Kwa sasa kuna wagonjwa 1289 katika hospitali mbalimbali nchini huku 54 wakiwa katika kitengo cha ICU. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru, Nairobi.